Karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili, lakini kumbuka unayotazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa ambazo zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji katika awamu yetu ya pili ambapo Kenya imejiweka katika nafasi nzuri ya kuwa kitovu kinachoongoza barani Afrika cha ujasusi wa bandia ama AI kwa uvumbuzi wa mfano, kuendesha maendeleo endelevu, ukuaji wa uchumi na ujumuishaji wa kijamii. Katibu mkuu wa baraza la mawaziri nchini Musalia Mudavadi amesema Kenya inajitahidi kuongoza katika utafiti wa AI na matumizi ikizingatia uwezo wa kubadilisha AI kuelekea siku zijazo. Kwa mengi zaidi, huyu hapa mwanahabari wetu Claire Nyako.
Mudavadi ambaye aliwakilisha Kenya kwenye mkutano wa kimataifa wa AI wa mwaka 2025 uliokamilika huko Kigali, Rwanda, amethibitisha kuwa Kenya pia inaangalia kuhakikisha kuwa mfumo wa ekolojia wa AI uko salama.
Budgetary framework today, we are spending close to 600 billion Kenya shillings. In fact, it takes the largest component of our budget. But the fundamental issue is that are we focusing in the right places? The budget may be expansive, but are we targeting it where it should be? So if AI can make us food secure.
Food secure, food security.
Yes, in the continent, I think that would be extremely important. Focusing on food security and at the same time health for the people on this continent. I think that would be the greatest achievement that we can come across. Thank you.
Absolutely. And there is no better way than to end this.
Mudavadi alibainisha kuwa Kenya imeweka maono yanayoongozwa na serikali ya kupitishwa kwa AI ya kimaadili, jumuishi na inayoendeshwa na uvumbuzi ambao sio tu itakayounda mustakabali wa Kenya bali pia alama ya kimkakati katika bara.
First of all, just highlight that energy, reliable energy, clean energy is extremely critical for us to advance, particularly in the area of technology, and indeed in a lot of the things that Africa ought to do. In Kenya, our grid is about 93% green energy, renewable energy today. We need to quickly re-engineer our own thoughts on the continent. Our two heads of state have spoken on the need for health.
Alisema hayo yanaungwa mkono na mkakati wa kitaifa wa ujasusi bandia uliotolewa hivi karibuni wa mwaka 2025 mwaka 2030 na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali. Alieleza kuwa msingi wa kimkakati huu ni matarajio ya Kenya kupitisha teknolojia za AI na kuongoza katika uvumbuzi na ufanyaji biashara wa AI na kuunda suluhu zitakazolingana na mahitaji yake ya kipekee na yale ya bara Afrika.
Want to be tooled, not with the basic issues as well, but they want technology so that they can provide better service to the people. So clearly, we must appreciate that if we are to get our young people fully involved, then we must tool them and we must invest in affordable gadgets for them. That, I think, is extremely critical.
Nikiarifia Runinga ya Magharibi, jina langu ni Claire Nyako.